Yes, vijana wengi tumepewa jina baya, nasema kwa sababu tumepewa jina baya kuitwa machawa ama wabeba mikoba. Na siwezi kukataa kwa sababu inawezekana na sisi ndo tumejitambulisha hivyo. Lakini lengo la mimi kuona kwamba tunaweza tukawa na mjadala huu, nilifikiri kwamba sisi vijana tuko na hoja za kusema. Ndio maana tutakwenda kupitia mdahalo huu, tutakwenda kuseti standard ya aina ya vijana ambao tunawahitaji kwenye taifa. Tunahitaji vijana ambao wana uwezo wa kujenga hoja. Tunahitaji vijana ambao wanaweza kushauri, kwa sababu sifikiri kwamba hata viongozi wakubwa kwamba wanahitaji muda wote wawe na watu ambao wanawasifia sifia. Hata Mheshimiwa Rais, kama mtakumbuka, alisema kwamba nikosolewe, mtukosoe kama serikali kwa hoja na mtushauri in a constructive way, constructive criticism. Kwa hiyo nilifikiri na ninategemea, ni miongoni mwa matumaini yangu na matarajio yangu, baada ya mdahalo huu tutakwenda kuseti standard ya aina ya vijana ambao tunategemea tunaweza kwenda kujenga taifa, sio taifa la kuwa na vijana ambao wanakuwa beba mikoba wa viongozi ama machawa. Japo tunafahamu role pia za vijana wa vyama vya siasa, ni sehemu pia mojawapo ya kuhakikisha kwamba wanazungumzia vizuri viongozi wao, na pia isionekane kama ni uchawa mtu akiamua kuzungumza vizuri viongozi wake ambao kuna vitu vizuri wamevifanya. Lakini sasa isiwe kila mtu kila muda ukikutana naye, hata sehemu unaona hapa tunatakiwa ni shauri, bado unasifia wakati na yeye mwenyewe pengine amekwama anahitaji ashauriwe, wewe unamsifia tu kwa kitu ambacho amekifanya. Kwa hiyo nafikiri pia hiyo ni sehemu mojawapo ya vitu ambavyo tunaweza tukatoka navyo kwenye mdahalo, na tutajadili hilo. Na nimesema mwanzo hapa kwamba atakuwepo Mheshimiwa DC wa zamani ambaye pia ni katibu mkuu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa sasa hivi, ndugu Jokate Mwegelo, ambaye pia alikuwa miongoni mwa vijana walioaminiwa na Mheshimiwa Rais. Kuna jambo moja ambalo na mimi kama mbunge ambaye niko chini ya miaka 35 ninaona changamoto moja katika Tanzania. Sisi maisha yetu tunaoishi, mfumo wetu wa elimu, muda ambao kijana anakaa darasani na muda ambao kijana atamaliza chuo ili aje mtaani aanze kupambana, atafute ajira ama ajiajiri, ili aje kukamata line akae sawa, tumuone huyu ni kijana ambaye tayari ni kijana wa mfano kila kitu. Tuna muda mwingi sana ambao tunahitaji. Ndio maana tuna argue, tumekuwa tunajadili kwamba je, ni sahihi kusema kijana chini, yani mwisho miaka 35, ama ifike muda sasa kwa changamoto ambazo vijana wanakutana navyo, sisi kwenye nchi yetu tufikiri kwamba kuna haja ya kuongeza umri wa ujana mpaka miaka 40. Na hili ni miongoni mwa vitu ambavyo nategemea katika mdahalo wetu, na niwaombe sana vijana wote waje. Vijana wengi wa kutosha wote waje, tuje tujadili. Kuna haja ya kuiomba serikali kwa sababu ya changamoto ambazo vijana wanakutana navyo katika kujitafuta kwenye maisha, kiuchumi sana sana, ili tuje kumuona kwamba huyu kijana umri wake umetosha kuwa kijana. Ukiachana na masuala ya UNESCO, United Nations na nini, sisi ndani kama nchi, je, ni sahihi bado kutambua kijana chini ya miaka 35? Na kwenye hili nitasema kwa upande wetu wa bunge, sisi tuna jukwaa la wabunge vijana, lakini sisi bungeni wabunge vijana ni chini ya miaka 40. Natoa mfano tu huo mdogo, kwa sababu ukitafuta kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika wabunge 393 vijana chini ya miaka 35 ni zaidi, ni chini ya asilimia 10, yani ni single digit, bado idadi ni ndogo mno. Ndio maana tukasema ili tutengeneze jukwaa la vijana lenye wabunge angalau lina namba nzuri, tuchukue chini ya miaka 40. Hiyo ni mfano mdogo tu nimetoa kwenye muhimili mmoja wa nchi. Na sasa kwenye hiyo sasa ndo tunafika angalau 70, 76 hivi, 80 hatufiki. Katika 393, naomba muelewe hili jambo likoje. Na niwapongeze pia Chama cha Mapinduzi, kuna japo sio rasmi lakini kuna kauli moja hapo washai kutoa kuhusiana na kuongeza umri wa ujana, especially kwenye nafasi za kugombea mpaka miaka 40. Na hili mbele huko tunaweza tukalibadilisha kwa sababu nyakati zinabadilika, lakini kwa sasa mpaka tutakapohakikisha tumeweka mazingira mazuri ya vijana kujipata kimazingira, kiuchumi, kinafasi na nini, na mfumo wa elimu, kwa sababu muda mwingi huyo kijana yuko darasani, ili mpaka atoke hapo aingie huko akamate line ya kiuchumi na kijamii, maanake tayari umri utakuwa umeshasogea. Kwa hiyo wao waliona kuna umuhimu huo wakafanya hivyo. Nafikiri vyama vingine vya siasa pia viangalie, na pengine kuna haja ya kutafuta utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba tuna accommodate vijana, na ili tusiwe na discussion hii, ndio ni muhimu sana.